EATV ilifika wilayani humo na kuzungumza na mkuu wa wilaya hiyo Wilson Shimo, anasema waliamua kutumia uganga wa jadi kusaka fisi hao kwa sababu wanahusishwa na imani za kishirikina.
Wako fisi ambao tuliwakamata, tuliwaweza kuwaona wakiwa msituni au porini, lakini baadhi ya fisi pia inashangaza na kusikitisha, walikuwa mazingira katika makazi ya watu. Inayofuata tutaenda pia kutafuta mbinu ya kuweza kufuata utambuzi kama kuna fisi wanafugwa ndani makazi ya watu. Baadhi ya fisi wanakuwa ni sehemu ya usafiri wa watu, lakini pia baadhi ya fisi wanakuwa ni sehemu ya kujitafutia chakula kwa ajili ya familia. Ndio maana unaona baadhi ya fisi wakikamata mbuzi au kondoo hawamli mzima mzima, anambeba anampeleka mpaka nyumbani kwa bosi wake kwa ajili ya chakula.
Kwa upande wake, afisa mifugo wa halmashauri hiyo Dickson Msumari anasema wamechukua sampuli kwa ajili ya kupima ubongo wa fisi hao ili kujua kama wana kichaa ili waweze kuleta chanjo kwa ajili ya mbwa waliotumika kufanya operesheni hiyo.
Tumechukua maamuzi ya kuchukua sampuli ya ubongo wa fisi kupeleka maabara katika kituo chetu cha VIC pale Mwanza kwenda kupima kama kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu ugonjwa wa kichaa cha mbwa huwa mara nyingi huwa unaanza kwenye mnyama huyu ambaye ni fisi, unasambaa kwenda kwa mbwa na baadaye unaweza kwenda pia kwa binadamu, ambao ni ugonjwa hatari sana ambao unaweza ukaua kwa haraka.
Baadhi ya wananchi wameiomba serikali iweze kuongeza juhudi kutokomeza fisi hao ili waweze kuishi kwa amani.
Wao hao jirani zetu wamekuja na mbinu zao ambazo wanazijua wao kwa kutumia mbwa na mbinu zingine, wameua zaidi ya fisi 11 mpaka leo, na walifanikiwa kumuua fisi mmoja mkubwa sana. Kati ya fisi wote waliouawa, yule fisi mkubwa ni mkubwa kweli kweli, nadhani ndo alikuwa anasumbua sana.
Swala la fisi kikweli halina uangalizi, na kama tunavyosema kwamba fisi ni wa watu, ila mimi ninajua kwamba mnyama yoyote yule mkali akianza kumla binadamu basi kuacha ni vigumu. Kwa hiyo ni kuiomba tu serikali yetu itupe ushirikiano ili tuweze kupambana nao fisi, tuweze kuwakimbiza na kuwatokomeza waendelee kuishi porini huko.
Kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.